Mtazamaji wa Global TV, ni katika ukumbi wa Jakaya hapa jijini Dodoma, na leo hii ni siku ya pili ya mkutano wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo jana waliweza kumchagua makamu mwenyekiti wa chama hicho ambaye ni Stephen Wasira. Na leo hii basi mkutano huu umeendelea, na ndani ya mkutano huo basi waliweza kujadili mambo mbalimbali, lakini mojawapo ikiwa ni adhimio la kumteua ama kumchagua mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye atakuwa mgombea pekee wa chama hicho. Basi tuwasikilize wajumbe ambao walishiriki mkutano ule ndani kule, lakini hawakupata nafasi ya kutoa maoni yao. Habari yako?
Salama salama.
Hongera sana kwa mkutano.
Nakushukuru sana, nakushukuru.
Mkutano ulikuwaje huko ndani?
Kiukweli mkutano ni mzuri sana, mzuri sana. Mwenyekiti wetu anauendesha mkutano vizuri na unaenda vizuri sana. Kwa kweli nampongeza sana mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Moja ya vitu ambavyo mlijadili ndani kwenye mkutano ni pamoja na adhimio la mwenyekiti wa chama kugombea tena nafasi yake.
Kiuhalisia ni kwamba kabla ya yote maazimio tuliwasilishiwa utekelezaji wa ilani kwa upande wa Zanzibar na Tanzania bara. Utekelezaji wote wa ilani ambao umewasilishwa, tumeona video kwa maana ya zile picha ambazo zimeonyeshwa, lakini takwimu kutoka 2 mpaka 10, kutoka 20 mpaka 1000, kutoka bilioni 2 mpaka bilioni 200. Hivyo zile kupitia zile ilani, utekelezaji wa ilani ambayo makubwa yamefanywa, tumeona madaraja makubwa makubwa, tumeona SGR, tumeona viwanja, lakini pia itoshi, tumeona shule mbalimbali, ila pia hata zile takwimu za fedha wanazopewa wazee, lakini pia mikopo ya 10% kwa vijana, kina mama na watu wenye makundi maalum. Kupitia hayo sisi kama wajumbe, na mimi nikiwepo mjumbe wa mkutano huu, nimeona liko haja tutoke na azimio mahususi kuelekea 2025 kwenye uchaguzi mkuu, wagombea wetu wa Tanzania bara awepo peke yake Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kwa Zanzibar awepo Dr. Mwinyi, kwa sababu ya mambo makubwa walioyafanya na tumejionea kwenye video ambazo zimeonyeshwa za uwasilishaji, lakini utekelezaji wa ilani, utekelezaji ule wa ilani haujafanywa nje ya Tanzania, haujafanywa kwenye shimo, umefanywa ndani ya Tanzania ambapo wajumbe hawa ndipo wanapotoka. Wajumbe wote wamesema yale yaliyofanywa tumeyaona kwa vitendo. Hivyo hakuna haja na lazima tukubaliane kwa kauli moja. Maazimio yetu yamekaa na tumekubali, taratibu tu zinafuatwa za kivikao, lakini moja kwa yote tumeadhimia Dr. Samia Suluhu Hassan awe chaguo letu sisi wa Tanzania, lakini pia na Dr. Mwinyi awe chaguo la watu wa Zanzibar. Ndugu mtangazaji, hayo ndiyo makubwa. Kwa hiyo tunasema kauli moja, wote mitano tena, Dr. Samia, Dr. Mwinyi mitano tena.
Ni mmoja wa wajumbe huyo akitoa maoni yake kuhusiana na kikao kilivyoendelea huko ndani.
Wewe niuze sura hapa kidogo.
Habari yako?
Na nzuri tu, habari yako? Kidumu Chama cha Mapinduzi, CCM oye!
Salama, habari za
Samia mitano tena, Mwinyi mitano tena. Niambie la kwako.
Nini maoni yako kuhusiana na adhimio ambalo limepitishwa kwamba Rais Samia ndiye ambaye ataendelea kugombea pamoja na kule Zanzibar Mwinyi ndio ambaye ataendelea kugombea?
Hatujapitisha bado azimio, isipokuwa mkutano mkuu umeridhia kwa kauli moja kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan awe ndio mgombea wa Chama cha Mapinduzi mwaka huu 2025 na Dr. Hussein Ali Mwinyi aweze kuwa mgombea wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar 2025. Sasa kikawaida maamuzi kama haya hamuongei moja kwa moja kwenye kikao, mnayaacha hivi hivi. Lazima mkae mfanye azimio. Mheshimiwa Jakaya Kikwete ameelezea vizuri sana kwamba pamoja na maamuzi yote ambayo tumeamua pale, lazima tuweke rasmi sasa kwamba kikao kimeazimia kwa kuweka azimio kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan awe mgombea wa Chama cha Mapinduzi 2025 na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi awe mgombea wa Zanzibar. Tukishafanya namna hiyo, tayari sasa tumeshamaliza kazi sisi kama mkutano mkuu. Unajua pale ndani tulikuwa tunaongea kutoa mawazo mbalimbali, lakini utaratibu ndio huo, hamwezi kwenda nje ya utaratibu. Na ndio maana Jakaya Kikwete ameelezea vizuri zaidi kwamba tufuate utaratibu. Baada ya kufanya azimio hili sasa, ina maana sisi ndani ya CCM hatuna wagombea wengine zaidi ya hawa wawili kwa nafasi ya rais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hao ndio tunasema mitano tena kwa kauli Moja, na azimio litasema hivyo hivyo. Sasa nafasi zingine huku sasa kila mmoja anaenda kupambana kivyake, kila mmoja na hali yake.
Hivyo ndivyo ambavyo wajumbe wote wa mkutano mkuu na wana sisi wote nchi nzima kwa ujumla tulikuwa tunatarajia, tulikuwa tunataka. Kwa hiyo tunashukuru kwamba jambo hili linaelekea kufanyika na uamuzi wenye uamuzi ndio mkutano mkuu huu, hamna mwingine. Kwa hiyo sisi kama wajumbe wa mkutano mkuu tumeshaamua kwamba uamuzi ni huo. Sasa ni sekretarieti kufanya tu kuzingatia taratibu za kikatiba na kisheria, jambo linakamilika. Kwa hivyo tunashukuru sana kwamba sisi leo jambo kubwa limefanyika. Pamoja na mambo mengine tumepata mgombea wa urais kwa upande wa Jamhuri ya Muungano na upande wa Zanzibar.
Na sababu hasa ya kufanya wao waendelee ni nini?
Kwa sababu tumeridhika na utekelezaji wa kazi. Umeona jinsi ambavyo taarifa ya utekelezaji ilivyofanyika. Wamepitiliza utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo usimamizi wao ni imara, wamekisimamia chama vizuri, nchi imetulia, maendeleo yanapatikana. Kwa hivyo kwa kweli hatuna sababu ya kubadilisha. Ni kwamba hawa waendelee wamalize miaka yao mitano mingine. Kwa hiyo mitano tena kwa Samia, mitano tena kwa Dr. Mwinyi. Kazi imeisha.
Kwa hakika hiki sio kitu cha ajabu. Kila mara kiongozi aliyoko madarakani kwa chama chetu cha Mapinduzi, yeye ndio analetwa tena kama mgombea. Huwa hakuna tena kusema kwamba wanakuja watu kinyang'anyiro. Mwangalie, ukiacha Mwalimu Nyerere au Mwinyi wakati ule, lakini mwangalie Mkapa alivyochukua nchi mwaka 95, mwaka 2000 jina lake peke yake ndiye alikuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Alivyochukua Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete 2005, 2010 alikuwa ndio mgombea peke yake. Kwa hiyo si jambo jipya. Labda kipya sana ni kwamba wajumbe baada ya kuona utekelezaji wa ilani ya chama wamesema tufanye maamuzi sasa hivi. Yaani zege halilali. Kwa sababu hata tusingefanya sasa hivi kwa chama chetu, hasioni namna ambavyo katika uteuzi wa mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi Jamhuri ya Muungano au Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwamba tungekuwa na ushindani wa namna yoyote ile. Ni utamaduni wetu ambao watu wanaupenda. Kwa sababu ya utekelezaji mzuri wa ilani, na kwa kweli mmesikia pale, na mimi nasema mimi waziri wa elimu mpaka nataka kulalamika mambo ya elimu mbona hajawekwa yote, lakini kila mtu angeweka mambo yote ambayo yamefanyika, pengine tungekuwa na kutwa nzima ya kujieleza. Kwa mfano katika elimu hujaona uzinduzi wa kwa mfano wa chuo cha VETA Kagera, jambo ambalo ni kubwa sana. Hujaona ujenzi wa kampasi za vyuo vikuu ambapo mmoja rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua kule Rukwa. Hujaona ujenzi mkubwa tuliofanya Zanzibar, juzi tulikuwa na rais wa Zanzibar kuzindua kule Buyu. Hayo yote hujaona katika elimu. Naamini kwamba ile summary ilikuwa ni summary ndogo sana, lakini imetosha kuhamasisha wajumbe kwamba sawa, tunajua mgombea wa Chama cha Mapinduzi atakuwa ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani tunasubiri nini? Kwa si kitu cha ajabu kwa kweli. Na kwa upande wa Zanzibar vile vile tunajua mgombea kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, atakuwa ni Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Si jambo la ajabu. Kia ambacho ni tofauti kidogo, wajumbe wanataka sasa hivi azimio lipitishwe, alafu azimio lenyewe pengine sasa kutakuwa na mchakato ambao utahakikisha kwamba lile azimio linatekelezwa. Si jambo la ajabu hata kidogo. Na lazima kila mmoja akumbuke huko tulikotoka, alivyokuwa Dr. Shein akiwa rais wa Zanzibar ilikuwaje, Mheshimiwa Karume alivyokuwa rais wa Zanzibar ilikuwaje, ukimwangalia Mkapa kama alivyosema katika alivofika baada ya miaka mitano ilikuwaje, ukimwangalia Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete baada ya miaka mitano ilikuwaje. Kila baada ya miaka mitano ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Serikali ya Mapinduzi, chama baada ya kuangalia utekelezaji, na utekelezaji umekuwa mzuri sana, lilikuwa linarudi jina moja tu. Ushindani unakuja baada ya miaka 10 ambapo pengine watu wanakuja kwa sababu ukomo wa madaraka wameshafikia. Kwa hiyo si jambo la ajabu. La ajabu ni kwamba wajumbe hapa wanasema kwa haya tuliotekeleza tunasubiri nini sasa? Ndicho hicho alichokuwa anasema, na kila mmoja anaambiwa, mwenyekiti anasema hebu jadili ilani. Wasema tumeona kishatekelezwa, sasa tunasubiri nini?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.